Ndugu mtazamaji, natumai una afya njema kabisa. Hii ni Erastobe Food Product, tunaendelea na masomo yetu kama kawaida. Naomba nikuelekeze vyakula ambavyo utakiwi kabisa kugusa wakati wa usiku. Vyakula ambavyo utakiwi kugusa ama kula wakati wa usiku, ambapo utaenda kulala muda si mrefu. Kundi la kwanza ni vyakula ambavyo vimekaangizwa na mafuta mengi, mfano kuku wa kukaangwa, samaki wa kukaangwa, nyama ya kukaangwa, chipsi na kadhalika. Hivi vyakula hutakiwi kutumia kwa sababu vitafanya mfumo mmeng'enyo wa chakula kutumia nguvu nyingi sana na kusumbuka sana. Hivyo inaweza ikakusumbua sana na ukapata matatizo mengine kiafya. Hivyo basi, hivyo vyakula havikufai kabisa, mbali na kwamba vinafunga choo kikubwa, usipate choo vizuri, unapata constipation. Yaani unakosa choo muda mrefu, havina maji mengi. Na kundi la pili ni vile vyakula vizito sana hutaki kutumia usiku, mfano wali mwingi. Kula wali sana wakati wa usiku si salama. Maharage kwa wingi si salama wakati wa usiku. Kula ugali kwa kiasi kikubwa si salama wakati wa usiku, kwa sababu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula itasumbuka na itahangaika sana kusaga hivyo vyakula wakati wa usiku. Unaweza ukaota ndoto za ajabu sana. Kwa hivyo kula vyakula vyepesi ambavyo viko very slight wakati wa usiku, hii itakusaidia sana. Na kundi la tatu ni vile vyakula ambavyo vina sukari nyingi sana kama ice cream, keki, jamii za soda, yani stimulating beverages, vyote hutakiwi kutumia wakati wa usiku. Na kundi la nne ni pamoja na vyakula vyenye pilipili kwa kiasi kikubwa pamoja na viungo kali kama pilau ama vyakula vile vyote ambavyo vimepikwa na kuwekwa pilipili kwa kiasi kikubwa. Zile zinaleta irritation, zinaenda kusumbua mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wakati wa usiku, na hivyo ubongo hautakuwa na utulivu na hatimaye tumbo lako litavurugwa zaidi. Si vyema kula hivyo vyakula wakati wa usiku. Muda mwingine unaweza ukatumia hivyo vyakula na ukakosa usingizi kabisa. Na kundi lingine pamoja na jamii za chai pamoja na kahawa, mfano green tea, chai ya kijani, lakini pia kahawa. Hivi vitu hutaki kutumia wakati wa usiku kwa sababu kwa mfano kwenye kahawa ina kafeina ambayo inapoteza au inaua kabisa usingizi, utabaki unakesha usiku. Pia katika kundi hili linaingia hata pombe, jamii zote za pombe. Unakuta wakati usiku ndio mtu anaburudika. Hii ni hatari sana kwa afya yako. Group lingine ni pamoja na vyakula vya wanga ambavyo vimekobolewa, mfano wali mweupe kupita kiasi, mkate mweupe, jamii za tambi. Hivi vitu hutaki kutumia wakati wa usiku kwa sababu vina wanga kwa kiasi kikubwa, na wakati wa usiku tumbo litahangaika sana kumeng'enya hivyo vyakula. Hivyo basi wakati wa usiku tunahitaji labda muda mwingine unaweza ukatumia maziwa mgando ukalala, unaweza ukatumia mboga za majani mchemsho ukalala, ama unaweza ukatumia matunda mchanganyiko ukalala. Tunasema kwamba ni vizuri ukatumia vyakula ambavyo ni vyepesi zaidi, ambavyo umeng'enywa kiurahisi katika tumbo lako, na hivyo utakapoamka kesho yake asubuhi utajisikia ni mwepesi sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.